Ebana, kwa mara ya kwanza kabisa Kajala amefunguka kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii pamoja na ex wake tunamzungumzia Rajab Abdul Kanani, yani tunamzungumzia Harmonize. Yes, sasa kiukweli ni kwamba amezungumza mambo mengi sana, lakini kikubwa ni kwamba Kajala kasema hataki kumsikia Harmonize kwa mara ya kwanza tangu apate msala mzito. Star mkubwa wa Bongo Movie Kajala Masanja au Mama Paula ametema nyongo akisema kwamba hataki kusikia swali kuhusu aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni msanii wa Bongo Flava Rajab Abdul Kanani aka Harmonize. Hivi karibuni Kajala amekumbana na misukosuko kutokana na ishu ya binti yake kudai kutongozwa na Harmonize. Mbali na hilo pia kuna kuvuja na kusambaa kwa zile video chafu ya Harmonize uliodaiwa kutoka kwa Paula ikimhusisha pia mpenzi wake ambaye ni msanii wa Bongo Flava Raymond Mwakyusa Rayvanny, ambao wote waliishia kutiwa mbaroni na kuhojiwa polisi kabla ya kuachiwa kwa mdhamana. Unaona, baada ya hayo yote gazeti la Ijumaa limefanya jitihada za kumpata Kajala kwenye mahojiano maalum, yani exclusive interview, ambayo ameweka wazi kuwa hata yeye ni binadamu mwenye nyama na mifupa. Kwa hiyo tusimgandegande. Akafunga kwa kusema kwamba kuna watu wengi wanamfikiria kwamba yeye kama binadamu hana maumivu kama mama wanavyomsema mtoto wake na wanavyomzungumzia yeye mwenyewe, lakini wangejua siri ya mtungi wangenyamaza. Katika mahojiano hayo ya Ana, star huyo wa filamu na tamthilia Bongo Movie anafunguka mengi juu ya sakata hilo. Ijumaa ilianza kwa kumuoji, mambo vipi Kajala, pole na misukosuko. Kajala akasema asante, hii ndio dunia, tunaona na kushuhudia mambo mbalimbali. Kaendelea kumuuliza ndio ukubwa huo, je, unaendeleaje sasa hivi? Kajala akajibu niko poa sasa hivi, lakini sio kihivyo, ila Mungu wetu hajawahi kutuacha hata siku moja. Naona sasa hivi hata kwenye mitandao unaingia kwa mbali sana tofauti na zamani. Je, ni kwa nini? Kajala akajibu hakuna raha ya mitandaoni hata kidogo. Kwanza nikijiumiza, maana ukikatiza tu mara wamekuandikia hivi, wamekuandikia mtoto wangu vile. Kwa kweli inaumiza mno. Ninachojua watu wamesahau mimi ni binadamu, nina nyama na mifupa kama wao. Wangejaribu kufikiria, maana wengine ni wamama kabisa kama mimi. Vipi kuhusu issue ya polisi? Maana tuliona kwenye mitandao ya kijamii mkiwa mnaingia kwenye gari. Akajibu Kajala, mi hayo sipendi kuyaongelea kabisa kwa sasa, kwa sababu sipendi kumnufaisha mtu yeyote, lakini hivi sasa unaendelea na mambo yako kama kawaida, maisha lazima yaendelee. Kajala akajibu ya kwamba hakuna kilichobadilika kwenye maisha yangu hata siku moja. Cha muhimu nimejifunza mambo mengi kwenye maisha yangu kwa kipindi hiki, hivyo nitaendelea kujifunza kila siku. Tukamuuliza tena, ulishawahi kuzungumza na Harmonize baada ya tukio lililotokea? Kajala akajibu sitaki kusikia mambo hayo kwa sasa, ningeacha kwanza. Na tukaendelea kumuuliza, naona kama umepoa sana kwenye sanaa, kulikoni? Ni kweli? Akajibu ni kweli, lakini sio kwamba nimeacha, ni vitu viliingiliana tu. Unaona, akaendelea kwa kusema kwamba ni vitu viliingiliana na sio kwamba ameacha. Kwa hiyo tukamuuliza vipi kuhusu yule Pick mwanaume ambaye anasisitiza kuwa alikuwa na wewe Dubai na ndiye aliyekulipia kila kitu. Kajala akajibu mtu mwerevu hawezi kuchukua anachongea yule. Kwanza ananikera sana kwa kweli, na hata waandishi waangalie watu wa kuwahoji. Nachukizwa mno na huyo mtu anayejiita sijui nani, maana taji na siwezi kulitaja. Anasema kama ana ushahidi wa kile anachokisema au hata wachumba, hebu achane na mimi. Sio wa kumpa kiki, aende huko huko kwa aliowazoea, na sina la zaidi la kusema, akiomba kukatisha mahojiano. Basi sisi tukamshukuru sana Kajala kwa ushirikiano wake, naye akasema asante, ila nisameni kwa leo, bado sipo okay, lakini siku nyingine nitawapa mahojiano mazuri zaidi. Hiyo ndio moja tu kati ya yale mengi ambayo ameweza kuyazungumza Kajala, lakini kubwa ni kwamba alikuwa anadai kabisa ya kwamba something is wrong somewhere, ya kwamba hataki kabisa pia kumsikia Harmonize, na kwa mara ya kwanza kabisa amefunguka hayo machache sana, kuanzia yale mengi yaweze kutokea na umuhusu yeye Harmonize mtoto wake, lakini na mengine mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii wakimshtumu yeye kwa yote hayo yaliweza kutokea. Mimi ni Tetina wako ni ana comment yako ni ya muhimu, lakini pia una subscribe channel yetu YouTube na kutana notification. Hivyo ndivyo ambavyo sisi tunafanyaga. Bye bye.